Wahudumu wa afya wa kitengo cha dharura wamekuwa kwenye mstari wa mbele kukabiliana na janga la COVID-19 kama wenzao wa vitengo vingine, ingawa hawajaangaziwa pakubwa, wamechangia mno kukabili janga la corona na pia kuathirika. Kwenye makala maalum ya matukio mwaka 2020, mwanahabari wetu Ben Kirui anaangazia mchango wa wahudumu hawa ambao wamesaidia sana kuokoa maisha ya watu wengi.
Ndiyo taswira na sauti ambayo wengi wamezoea, lakini imekuwa ya kuogofya tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 nchini. Kila mara sauti na picha hizi zinapoonekana mitaani, maisha ya mtu huwa yamo hatarini. Kituo cha huduma za dharura cha E+ eneo la South B Nairobi hakijawahi kuwa na shughuli nyingi zaidi kama wakati huu wa COVID-19. Ni kituo kinachopokea simu za dharura kutoka kila pembe ya nchi.
Where do you want your patient to be taken to?
Roger, otherwise your 10-3. Your 10-3 is figures 1731. 1731. Confirm copied.
Kwa siku unaweza pokea simu hata zaidi ya, tunaweza pokea kwa mamia, kwa sababu kila mara unaongea na huyu, ikikatika ingine inaingia. So kwa siku tunaweza ongea na over 100.
Lakini wakati macho yamekuwa yakielekezwa kwa wahudumu wengine wa afya kama vile madaktari, maafisa wa kliniki na wauguzi ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kukabili janga la COVID-19, machache yamesemwa kuhusu wahudumu wa afya wa kitengo cha dharura ambao wamesaidia mno kuokoa maisha kipindi hiki cha corona.
We knew that within no time we would be involved in dealing with this pandemic because it comes right it's at the core of what we do.
Ni kawaida ya wahudumu wa afya wa dharura kuwa tayari kwa chochote kile, na janga la corona likimaanisha kuwa utayari wao uwe maradufu. Ili kuelewa jukumu la wahudumu hawa, tuliigiza kisa cha kuokoa maisha ya mgonjwa wa COVID-19 anayehitaji huduma za dharura.
You want to sit?
You cannot sit.
Wahudumu wakihitajika kujihami vilivyo na magwanda rasmi ya kujikinga dhidi ya virusi vya corona. Kifaa hiki kinachogharimu shilingi milioni 5
Can you hear me?
kikitumika kuwatenga wagonjwa wa COVID-19.
This is an isolation chamber. We use it to carry highly infectious patients. So at times you'd get COVID patients who are really critical. So to reduce the rate of infection and the rate of contact with you and the patient, this is what we use to transfer them from one point to another.
Ni zoezi lisilo la kawaida na linalohitaji ujasiri usio wa kawaida, hofu ya wahudumu hawa ikiwa kama ya wenzao walio kwenye vitengo tofauti vya afya kuambukizwa virusi vya korona wakiwa kazini.
Kesi ya kwanza nilishtuka, sijaifanya 19.
Initially, it was fairly a bit frustrating and scary in the same place, because in the sense that this was a new disease that was near here with us, and initially not so much was known about it, and when it actually presented first in the country, we can't say that we were actually fully prepared to deal with the disease.
After the 6 months, we started experiencing cases of infection amongst the staff, and we had a few staff who were infected. They were asymptomatic, and for the staff, we arranged for them to have isolation at home for those whose houses were sufficient for home isolation.
Miezi 9 ya kuwa katika mstari wa mbele kupigana na adui asiyeonekana imekuwa kama usiku wa giza, lakini wanachoamini ni kuwa vita dhidi ya janga hili vitashindwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.